Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi. Tusemen amin. Wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, watukufu wakubwa wote wa meza kuu, pasi na kuyataja majina, nafasi na vyeo vyenu, kwa kuogopea mambo mawili. Kwanza, kukosea majina yenu, lakini pili, kuogopea hatari ya kukasirikiwa pale nisipozitaja vyeo vyenu. Wakati tunaoishi sasa, bora mtu umsahau jina lake kuliko kasahau cheo chake. Naweza mtu tu siku ya pili akakwambia hakuniona mimi pale kama nipo shehe wa wilaya, ikawa tena ugomvi. Sikusudiwe shehe, lakini ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Sasa Mwenyezi Mungu ametuumba na tumegeuka. Baada ya kutizama dhati zetu na shakhsia zetu, tunaangalia nafasi na vyeo vyetu. Ni wakati mgumu sana, lakini nyote niwaamkie kwa maamkizi mema yenye baraka na amani tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati umekwenda na mengi yashafanyika, na mimi nimekuja mwisho mwisho. Inawezekana ikawa nimewashinda kwa sababu al-umuru bikhawatimiha, mambo siku zote huzingatiwa mwisho wake. Hata wewe ukipata bahati ya kwenda kwa shekhe ukamkuta mwisho mwisho kabla hajakufa kwa miaka michache, ukasoma kwake, unapata zaidi kuliko wale waliomkuta katika ujana wake. Sababu kijana ndio kijana, mchanganyiko wa mambo ni mengi sana. Wewe watizame mashehe vijana wengi, utaona wanavyochemka. Sehemu hata sio kutia irabu, yeye anatia irabu tu, ni ujana wake ule. Kisha kutwa mtu anaswalisha huko anatia irabu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu mubtada, alhamdu mudhafu, rabbi mudhafu ilaihi. Ujana. Sasa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwisho aliwahi kusikika akisema, akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al khaira yaumi akhirahu wa khaira amali khawatimahu. Sawa, wa khaira yaumin yauma alqak. Mungu nakuomba unijalie mwisho mwisho tu uliokuwa wa kheri. Nasi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Amekuja Sheikh Ali kakangu akasema nifanye majumuisho, nikamwambia haya, nimetawasali naye kwa sababu mwanzo sikusikia msemaji wa mwanzo sikumsikia, lakini nashukuru kama ni watatu Wa pili na watatu nimewasikia, kaka yangu Sheikh Muharram bin Mziwanda na ndugu yangu Sheikh Hussein Pocho. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awaongezee maarifa, awafanyie wepesi katika maisha yao na awaongezee elimu ili waendelee kutunywesha. Sote tumewasikia na makamu ya maneno yao ni mambo haya tusiache. Hilo ndio lengo, pamoja na vionjo vingi walivyotia na shawahidi mbalimbali walizozitumia, lakini kiufupi wametutaka tusiache mambo haya kutokana na tija nzuri na faida zake kwetu sisi, lakini kadhalika na kwa wale waliotutangulia. Ndugu zanguni, ndo majumuisho nafanya nikae chini. Dunia mnaiona hii sasa inavyokwenda hivi, hili neno hivi nadhani halina haja ya tafsiri na taawili. Dunia tunaiona inavyokwenda hivi, tuna haja ya kufasiri hiyo hivi. Kila mmoja hili neno lishakuwa ni mutawatir kwake na halina shaka. Hivi dunia inavyokwenda hivi, sababu yake kubwa ni ubinafsi wa wanadamu. Ile iliyokuja katika Qur'ani, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sika hiyo. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Sadaqallahu alazim. Qur'ani hiyo. Bahati mbaya watu sisi tunaisoma Qur'ani kwa msomo mmoja tu. Sikusudii tanawiati za makamati na angham, la, nazungumzia katika upande wa mazingatio ya Qur'ani. Qur'ani kuna kuisoma kwa macho kama hivi unavyosoma, unakaa na msaafu wako mbele, kisha unateremka nayo, macho yanafanya kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Unaisoma, unaitizama mwenyewe. Huu ni usomaji mmoja. Bahati mbaya wengi tunaishia hapo. Misahafu tunasoma lakini macho tu, na kutoka pale hatujazidi chochote. Sheikh Hamis Changwa tunaisoma na unashindana, mimi na uwezo dakika 7 natafuna msahafu, mwingine dakika 7 juzu moja. Na kweli kuna wanaume ukikaa ukiwasikiza usoma usikii chochote, ile spidi yake. Kajisemea babangu mzazi, Mungu amrahamu, Mzee Alhaji Omar Kawambo, anasema Qur'ani ina namna nyingi. Kuna Qur'ani na Qur'ani na Qur'ani na Qur'ani. Umeelewa? Qur'ani ndio ile kama hiyo tunayosoma soma nzuri, lakini hakuna Qur'ani mtu anatamka he tupu, alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmani Rahim Maliki. Kisha ukisogea kidogo unakutana na Qur'ani, Alhamdulillah Arrahmani Rahim. Wapo maisha yao. Kisha kuna Qur'ani, hizo vurugu zake sio mchezo, ndio uisikii kitu Msicheke, tupo katika kukumbushana. Sasa kuna usomaji wa Qur'ani huo kwa kutizama tu, bahati mbaya, lakini wanasema kuna kusoma Qur'ani kwa akili, kwa ambayo hiyo hata mtu asiokuwa na macho anasoma. Sasa anaisoma mtu mwingine kule, lakini akili yake inafanya kazi kuitafuna ile Qur'ani na kuitafakari. Fungu la ngapi hilo? La pili. Kwanza tujiulize kabla ya la tatu, tushazingatia siku moja tofauti ya usomaji wa Qur'ani kwa macho na kuisoma Qur'ani kwa akili? Usomaji wa Qur'ani kwa akili ni kama vile nini tofauti ya ikhwanu na ikhwa? Ushajiuliza siku moja? Innamal mu'minuna ikhwa. Ikhwa, na kule akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina fa asbahtum bi ni'matihi ikhwan. Ikhwan na ikhwa zote ni jamu ya akhu. Sasa ushajiuliza akili yako, kwa nini ikhwan? Kwa nini ikhwa? Ukiona ushaanza kuwa na mushkeli huo unajiuliza uliza, jua umesogea sasa. Wajaa ikhwatu Yusuf, Yusufa ikhwatu, sawa sawa. Wanaza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwan. Umeona zinabadilika badilika hizo. Jiulize. Ukiwa hujajiuliza na unateremka nayo kwa namna yoyote utakavyokuwa nayo, ujue bado hujaishughulisha akili yako katika Qur'an. Wewe bado upo daraja ya kwanza kuisoma kwa kuitizama. Aya, tumsalie Mtume Muhammad. Lakini kuna kuisoma Qur'ani kwa moyo sasa, daraja ya tatu. Daraja ya tatu. Hawa ni wale wanaosoma Qur'ani kidogo, hawaendi mbele ila waanze kushughulika na kile walichokisoma kimatendo yao, ala makami tatbiq. Wala taqrabu zina, aendelee. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, aendelee. Anasimama moyo wake unaanza kufanya kazi. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, anajifanyia research yeye, hal yaqulu qawlan sadida. Wala taqrabu zina, anaifanyia kazi, au akitoka pale anajihesabia, mtaa huu nimemaliza wote. Tumsalie Mtume Muhammad. Hiyo daraja ngapi ambayo Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna. Na usomaji wa mwisho ni kuisoma Qur'ani kwa roho. Sasa huyo hawezi kusoma aya yoyote wala kuisikia isipokuwa talia, na atapenda kusoma Qur'ani, akisoma kidogo anaambia msomaji hasbu, utaniua. Kama hapa tulivyomsikia Sheikh Ndete akisoma Qur'ani. Hao wenyewe wanaosoma Qur'ani na kuisikia Qur'ani kwa roho asingemaliza maaya yale aliyosoma pale, na hata akisoma Allah asemi, ikitajwa pepo anaiona, ukitajwa moto anaogopa.
Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan, umomote analia. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Hii ndio bahati mbaya tulikuwa nayo sisi. Hata tukisikia ile aya niliyotanguliza kusema, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi, angalia jumla, hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Hatuko darasani, lakini tungesema sema kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema katika Qur'ani, wa uhdhiratil anfusu shuha, nafsi zimeumbiwa choyo. Sote sisi ni wachoyo. Choyo hapa haina maana ile kumnyima mtu anachokitaka katika pesa au chakula au biskuti, sio hicho. Choyo hapa maana yake ni kule kuamka asubuhi upendi kujivutia magumu na mazito na mabaya. Wakati wote unapenda kusikia mwenzio ameingia katika matatizo. Hakuna hata mmoja katika sisi hapa tuliokaa hapa na wengine, lau angeamka asubuhi leo akisema leo ningeamka sina hela ningefurahi. Nani huyo? Kwamba leo ningeamka nimechacha, mambo yangekuwa mazuri, nisingetoka kwa furaha. Nani? Lau ningeamka leo naumwa, mambo yangekuwa mazuri. Ni yupi? Yeye anapenda kusikia wenzio hawana hela, wengine wenzake wameumwa, wengine wamekufa. Sijui mnanielewa vizuri? Wa uhdhiratil anfusu shuh. Sasa shuh hii ndio anayoitaja pale Mwenyezi Mungu, wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, yule ambaye kwamba anasahau choyo cha nafsi yake akatoa alichokuwa nacho yeye chochote akampa mwenziwe, huyu kafaulu. Ndiyo sababu ya watu kuweka vitu kama hivi. Afa minna. Nimalize majumuisho. Ikiwa hutotoa nafasi ya pumzi yako kwa kusema hata kunyanyua mikono tu, ya Rab, fulani huyu msamehe, fulani yupo katika rehema zako, mpokee. Ikiwa hutoweza kufikia hilo, wewe utampa mtu nini? Hela hukumpa, maua yake hukumpa, sifa hukumsifia. Maana hatupendi kusifiana sisi, hatupendi. Ukampa mtu haki yake, fulani yule ana sifa kadha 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 kadha. Wallahi, hasa sisi watu kusoma soma dini tuna tabu, na ukitaka kujua jitizame wewe, mimi, unajua kabisa huyu mimi kanishinda, simuwezi mimi katika ilmu. Lini umekwenda kwake kusoma? Ndio shuha yenyewe hiyo, ndio choyo hicho, wallahi ndio choyo ile kuogopa tu, nitaonekana mimi mwanafunzi wake. Subhanallah, nitaonekana naenda kusoma kwake. Unakufa na ujinga, jahili, unakufa na ujinga. Hasa sisi hatulipendi hili jambo. Hawakuwa hivyo watu wenyewe. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Ndio maana yake. Ukiisoma Qur'ani kwa akili ukaisogeza katika moyo utakuta haya. Tuendelee mambo haya, tuwaombee Mungu wazee wetu, walimu zetu, wamefanya mambo makubwa sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.